Jambo kubwa ni Ramadhani Cup. Ni fainali kesho. Kariakoo Shimoni dhidi ya 5-5 kwa umoja. Fainali ya namna gani kesho? Maana ni mtaa mmoja.
Hii fainali ni kubwa sana kata yetu ya Msasani, maana ilikuwa Ramadhani Cup kutokana na uwanja wetu ulijaa maji, kwa hiyo ilitegemea sikukuu, ila nayo uwanja ulikuwa hujakauka vizuri. Kwa hiyo fainali ya Ramadhani Cup inachezwa kesho Jumapili. Bongo la fainali kutokana wenyewe kwa wenyewe, mtaa mmoja.
Nini mnaongea zaidi kuelekea kwenye hii mechi? Maana wote mafahali mpo zizi moja, mtaa huu kwa mtaa huu.
Sisi tunaombea mchezo huo wa amani. Hatutaki fujo, hatutaki ugomvi. Kutokana tunajuana wenyewe kwa wenyewe. Tunataka amani na upendo, kuna uwanja wetu utulie kesho kwenye fainali. Yeah.
Kuna wadhamini wamejitokeza, Kwanza Oil pamoja na Senjaro. Ni wadhamini wa kesho katika fainali hii. Una nini la kuambia kuleta motisha kwenye mechi fainali hii?
Yaani wadhamini wetu kwanza tulipokea jezi, unaona? Lakini nashukuru Mungu vile vile wajitahidi hivyo hivyo. Kila tamasha au kila mchezo wakijisikia kata yetu ya Msasani waje kutudhamini. Tunashukuru sana wametudhamini na wajitahidi hivyo hivyo, wana moyo wa kudhamini. Yeah.
Goli ngapi kesho nakufa 5-5?
Hiyo goli siri yetu, siri yetu. Lakini kwa kweli si goli tatu. Lakini ni siri yetu.
Mbona kama unajiogopa?
Hapana, sijiogopi. Sijiogopi. Nishatoa watu timu tatu kumbele, shindo hawa 5-5. Siogopi. Goli tatu. Lakini zingine ni siri yetu.
Nikushukuru sana.
Asante.
Fainali kesho namna gani? Naona vijana mmejipanga hapa hapa Msasani. Watu wawili, mtaa mmoja huo.
Bwana, kesho ni big moja la final kubwa sana. Kesho bwana itakuwa ni final fulani vya Kinyamwezi sana. Alafu kitu pekee ambacho kinakuwa ni perfect kwetu sisi tuna young boys. Tuna vijana wadogo, tunachezesha mpira kwa vijana wadogo. Wao wanatafuta watu wazee. Kwa hiyo sasa yani kesho tunawaambia njoeni. Njoeni mje muone vitu vya ajabu. Vijana wanacheza sana mpira. Sisi tunawaumiza. Hatuna maneno mengi ya kuongea lakini tunawaumiza. Tunawaita sana mje muone hii kazi inaonyesha kesho.
Kwa hiyo Kariakoo Shimoni kazi ipo.
Iko poa, iko poa. Sisi tumejipanga, tuko vizuri na crew yangu nashukuru Mungu tunapendana, tunafanya vitu kwa pamoja, tuna perfect. Uzuri wa timu yetu bwana, tunajirekebisha tulipokosea. Sehemu ambayo tumekosea tunajirekebisha sisi wenyewe na tunakuwa sawa. Tunashukuru Mungu katika hilo.
Sanjaro, Kwanza Oil ni wadhamini au wamewekeza katika hii fainali ya kesho.
Sisi tunawashukuru Mungu sana kwa sababu wametuletea vitu vingi, wametupatia mipira, jezi na kadhalika. Lakini pia wanaonesha mkono mzuri kwetu na wanafanya tuzidi kuupenda mpira, tuzidi kulipenda soka. Tunawashukuru katika hilo.
Unaambia nini kambini kwa wachezaji wenzako kuelekea katika hii mechi ya fainali?
Mimi nawapa motisha tu. Nawapa motisha kwa sababu tunaenda kufanya kitu kikubwa na ndio mechi ya mwisho. Tumetoka mbali, tumeonesha mambo mengi na hivi sasa tunaenda kufanya fainali. Kwa kikubwa ni kuwa na motisha na hii game na kukubali kufanya kile ambacho tunaweza kukifanya na tuwaoneshe kwamba sisi tunaweza kuliko wao.
Goli ngapi kesho?
I say tunaanza na tatu lakini watakufa nyingi sana.
Kwa nini tatu? Yule tatu na yule tatu.
Unajua nini? Wale tano. Sisi tunaanza na tatu tatu. Kwa kesho watakufa goli nyingi sana.
Kwa hiyo 5-5 nyie tatu tatu.
Sisi tunaanza tatu tatu. Kwa ngoja uone.
Kwa magunia kesho kutawaka.
Watakufa goli nyingi. Kesho magunia itakuwa ni pambe sana bro. Itakuwa ni pambe sana. Tunawakaribisha kwa wote jamani. Kariakoo Shimoni hapa tu.
Kwa mashabiki wanataka kuja.
Karibuni. Sisi kwetu ni free na tunashukuru Mungu tuna mashabiki wa kutosha. Tuna mashabiki wengi sana na isitoshe bwana sisi tunamotisha nyingi. Vijana wenzangu tunamotisha nyingi sana. Kwa hiyo kesho kama unatamani kuona mechi nzuri, karibu Magunia, tunakukaribisha sana. Tunakaribisha wote kwa ujumla.
Shukrani sana.
Tunakushukuru.
Ni kijiji ya kukosi wazee, wazee wenyewe ndio hawa. Hapa ni kambi ya Kariakoo Shimoni, kesho ni fainali ya Ramadhani Cup. Kwanza kwema mzee wangu.
That's good. I'm very good. Niko vizuri kabisa na naipongeza timu yangu na uhakika nayo. Mimi nikiwa kama ni mzee wa timu hii ndio Kariakoo Shimoni, tena tuko vizuri kabisa na waziri wa michezo aielewe kwamba sisi hapa vijana wake tupo vizuri, tunataka nini kutoka kwao, support kutoka kwao. Makonda mwenyewe anajua kabisa kama sasa michezo tuangalie wapi kila kitu kinavyokwenda. Tunachotaka sisi hapa support kutoka kwa viongozi wetu ili tuweze kuweka vijana wetu wawepo katika msimamo mzuri. Hatutaki tena kesho kesho kuta oh, kuna panya road si kuna nini. Sisi ni watu wa michezo ndani ya Kariakoo Shimoni. Na waamini vijana wangu ni wako vizuri katika mambo ya
Mbona unatamba sana kabla ya fainali?
Ndio, kwa sababu toka game 1, yani toka ile mechi ilivyoanza vijana wangu hawajani disappoint. Hawajani disappoint. Kwa sababu kwanza mechi ya kwanza tu walipiga 5, ya pili wamekuja wakapiga 3, ya mwisho hapa wamemaliza. Yaani sisi toka tumeanza na mpaka sasa tunaingia finali hatujafungwa, tunashinda tu. Tuna magoli 9 na pointi 9.
Unaambia hawa Sanjaro ni wadhamini wenu pamoja na Kwanza Oil. Kwa hiyo kesho wajiandae tu kikombe kiende kwa Kariakoo Shimoni.
Ndio vizuri zaidi, hicho kikombe kinatuhusu kabisa Kariakoo Shimoni, kutokana na jinsi nyadhifa tulivyozifanya na wao vile wameona kwamba Kariakoo hawana baya. Sijui kama kwa wenzetu wao, lakini sisi hapa tumeweka kikundi chetu kwamba lazima tushinde, au mbuzi waje hapa tuwatafune hapa.
Mbuzi.
Ah, itakuwa sijui ng'ombe yule. Mbuzi hao.
Supu inanyweka hapo.
We taratibu kuanzia asubuhi shamra shamra zitakazoanza hapa Kariakoo Shimoni. Ugomvi tu hatutaki, tutafunga mtaa pale, tutafunga mtaa huku, tutapiga Kigoma hapa kama kawaida. Sisi tunajua ushindi ni wetu, hakuna mwingine ambaye ataingia hapa.
Unaenda kuambia 55 kwa umoja siku ya kesho.
Mimi kwa 55 ninachotaka kuwaambia, ule ushindi wa bure alioupata ule sio kwamba anakuja kuupata Kariakoo. Umenielewa? Yaani sisi hapa tunawakanyaga, tunaburuza. Wale watoto wadogo tu hawawezi kuingia kwenye Kariakoo Shimoni hapa. Kariakoo Shimoni. Kariakoo Shimoni. Mara mbili hiyo. Umeniona?
Nikushukuru sana mzee wangu.
Nashukuru. Karibuni sana, na kama mnataka kuja shangilia vile vile mnaweza mnakaribishwa. Sisi hatubagui mtu kwetu. Hatubagui mtu. Karibuni, tunapenda na sisi tumependa kwanza mliotutembelea, na vile vile tunawakaribisheni wote kama mnataka kuja kujumuika na kuangalia katika hizi mashindano yetu, lakini kombe lakini mjue linabaki hapa ndani ya shimo, tunalifukia lile. Kimya, hatutaki hata matatizo. Hapo vipi? Umekubali hujakubali?
Nimekubali.
Hebu bana shangilieni kidogo.
Ah, jamani hapo leo. Hapo leo, yani hapo kutamba tu. Lakini sio matusi, kutamba tu basi. Unatamba vyovyote.
Watoto mnaitikia watoto au vipi? Watoto wale wa nini? Wale nini? Oya watoto. Watoto. Mbona kama watoto? Watoto. Shimoni atongeongei sana kama. Hatuchongi chongi sana kama. Hatugendi gendi gendi kama. Hatuendi mara sita kama. Mbona kama watoto? Oya kama watoto. Aje bana katoto. Mbona kama watoto? Shimoni atongeongei sana kama. Hatucheki cheki sana kama. Hatugendi gendi gendi kama. Hatuendi mara sita kama. Basi tena piga makofi kwa juu. Makofi kwa juu. Piga makofi kwa juu. Makofi kwa juu. Piga makofi kwa juu. Makofi kwa juu. Kariakoo. Oya Kariakoo. Wanangu Kariakoo. Twende Kariakoo. Basi tia mguu tia. Tia mguu tia. Tia mguu tia. Tia mguu tia. Mia mia mbili. Buku buku mbili. Mia mia mbili. Buku buku mbili. Kariakoo. Twende Kariakoo. Oya Kariakoo. Sijange Kariakoo. Basi tena tia mguu tia. Tia mguu tia. Tia mguu tia. Tia mguu tia. Buku buku mbili. Mia mia mbili. Buku buku mbili. Mia mia mbili. Virusi kidogo.